Moja kwa moja, karibu sana kwenye kuzitazama taarifa za kimichezo ambazo zinazidi pia kushika kasi kweli kweli kuna medani za kimichezo, ambapo naketi pamoja na kuzitazama kiundani zaidi taarifa za kimichezo moja kwa moja. Hii ni Sports HQ, uwanja uliocheza na taarifa mbalimbali za kimichezo moja kwa moja. Endelea kwa subscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuwa karibu nasi kwa ajili ya kuzidaka habari zote za kimichezo, ambapo kwa sasa hivi tunaangazia zaidi kunako zile tetesi za kila, lakini pia sajili mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye ardhi ya Tanzania moja kwa moja. Tunatua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo yapo mengi kweli kweli ambaye anazidi pia kushika kasi kweli kweli, ikiwa ni suala zima la usajili, ambapo timu inahakikisha kwamba inaendelea pia kuboresha kikosi chake kwa ajili ya msimu unaokuja, ambapo kuna wachezaji kadha kadha wamekwisha sajiliwa rasmi ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuna nyota kadha ambao anatajwa kuongezewa mikataba ndani ya klabu ya Simba, ikiwemo Shomari Kapombe almaarufu kama Show Me The Way, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala ambaye pia ni mmoja kati ya nyota ambaye ameweza pia kuongezewa mkataba ndani ya klabu ya Simba hadi mwaka 2025. Sasa kuna taarifa ambayo imeweza pia kutokea siku za hivi karibuni kuhusu ishu ya Baleke kusepa Congo na Manara ambaye awapa uso za uso wa wekundu wa Msimbazi Simba, aitaja pia GSM, ambapo akiwa ameaga rasmi Tanzania na kurejea nyumbani kwao DR Congo, striker wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Jean Baleke ameacha sintofahamu kubwa kwa mashabiki wa soka nchini Tanzania. Uongozi wa klabu ya Simba umesema kwamba mchezaji huyo anakwenda kubadili passport yake na kuwa imejaa, huku wapo wanaosema ameachana na klabu ya Simba ambayo alikuwepo kwa mkopo. Sasa aliyekuwa afisa habari ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia Simba, kupitia ukurasa wake wa Instagram, simu nyingine ni Haji Sunday Manara ameandika kwamba nguo ya kuazima haisitiri, acheni kudanganya. Kafata passport eti imeisha muda wake au imejaa, mpeni chake kama mlivyokubaliana, vinginevyo mnajua connection yenu, connection yetu na Kinshasa. Yani mtu anarudi karudi juzi Dar asijue passport yake imejaa au haijajaa. We give you only 24 hours, otherwise mtavuna mabua. Ameweza pia kuzungumza mambo kadha, lakini pia amesisitiza akasema kwamba sina kifua mimi, nawajuza mapema Congo kuna branch kule ya GSM. Ameweza pia kuzungumza Haji Delabow Sunday Manara, ambapo ameweza pia kuzungumza mambo kadha, lakini pia wakati haya yakizidi pia kushika kasi, mabosi wa klabu ya Simba wamekiweka sawa ishu ya mkataba Jean Baleke na Tout Puissant Englebert Mazembe, lakini wapo wenye mijadala mzito unawapasua vichwa namna ya kuachana na hodha wao John Raphael Bocco. Hadi hivi sasa Simba imekamilisha usajili wa mastaa wa kigeni huku wakimaliza utata wa mshambuliaji wake Jean Baleke alikuwa akidaiwa ana mkataba ndani ya klabu ya Tout Puissant Englebert Mazembe. Usajili wa Simba uliokamilika na kutangaza hadi hivi sasa ni Aubin Kramo na Willy Essomba Onana, huku wakiimarisha benchi la ufundi kwa ajili ya makocha wa makipa Daniel Cadena, lakini pia viungo Cornel Hategekimana pamoja na meneja ambaye ni mkuu wa sayansi ya michezo Michael Igendia. Pia wakati wowote watatangaza kumsajili mastaa wengine wapya ambapo ni kipa Brazil Kaik Luis Santo da Purificao, lakini pia tayari wamekwisha mtambulisha beki Mkamerun Sheifandon Malon. Kabla ya dirisha la usajili kufunguliwa, kulikuwepo na taarifa juu ya mshambuliaji wao Jean Baleke ambaye anahitajika kurejea kwenye timu yake, akidaiwa kwamba Simba hawakumaliza malipo yake ya mkataba wa mkopo wa miaka miwili, kwani ulilipwa mwaka mmoja. Habari zilizopatikana kutoka ndani ya klabu ya Simba ambao baada ya kumsajili waliwahi kutangaza kwamba yupo kwa mkopo, kuwa tayari mabosi hao wamemalizana na Tout Puissant Mazembe. Hivyo itaendelea kuwa ndani ya klabu ya Simba hadi msimu ujao. Baleke ambaye alimaliza msimu wa ligi akiwa amefunga magoli 8 nyuma ya Moses Phiri, lakini pia John Raphael Bocco ambaye alifunga magoli 10 kila mmoja. Kuhusu Bocco, inaeleza kwamba tayari ndani ya klabu ya Simba kuna makundi mawili, moja linataka striker huyo mkongwe aliyemaliza msimu akiwa na magoli 10 abakie ndani ya klabu ya Simba Wakitoa sababu zao na wengine wakishinikiza aachwe ili timu itengeneze upya na kuondoa wachezaji wote wa kongwe. Inadaiwa kwamba Bocco hata wakati wenzake wanafanya vipimo vya afya na kuweka alama ya kidole kwa ajili ya safari ya kuelekea Uturuki kwenye kambi ya maandalizi kwa ajili ya msimu unaokuja, hadi siku ya jana hawakufanya vyote, kitu ambacho kiliibua maswali mengi. Swala la Baleke liko vizuri na ataendelea kuwepo Simba. Tayari Mazembe wamekwisha maliziwa pesa yao na hakuna maneno tena, alisema kiongozi huyo ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, na kuongeza kuwa kuhusu Bocco wanaotaka aondoke wanatoa sababu zao, lakini timu ianze upya kutengenezwa, hivyo wakongwe wote waendelee. Lakini wale wanaotaka baki sababu zao ni kwamba kwanza nahodha amefunga magoli mengi msimu uliopita, pia timu lazima ibaki na wakongwe. Hata hivyo, changamoto nyingine iliyotajwa ni kuwa akiondolewa Bocco ni namna ya kumpata mshambuliaji wa kariba ya Bocco ambaye ni mzawa. Unajua pia tunajadili kuwa ukiachwa ni lazima utumsajili mzawa, lakini kwa sababu kwa sasa tunapata wapi, hilo ni tatizo pia kwetu na tuwezi pia kusajili wa kigeni, hivyo hatujafikia mwafaka juu ya Bocco, bado tunabishana, ila lolote linawezekana pia likatokea kwa wakati wowote juu yake. Simba kwa sasa kwenye eneo lake la mbele kuimarika zaidi, kwani kuna nyota wengine waliosajiliwa na waliokuwepo kama John Raphael Bocco, Moses Phiri, Kibu Dennis, Saido Ntibazonkiza ambaye ni mfungaji bora msimu uliopita akiwa na magoli 17, lakini pia Pape Ousmane Sakho, Krame Onana pamoja ambaye msimu uliopita amefunga magoli 16 kwenye ligi kuu ya pale Rwanda. Msimu uliopita safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba ndio inaongoza kwa ufungaji wa magoli ikifunga jumla magoli 58 kwenye mwendelezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Alipoulizwa mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali alisema kwamba kila kitu tunafanya kwa utaratibu, hivyo kama kuna taarifa yoyote kuhusu Bocco na wengineo itatolewa, na ifahamike kwamba nahodha wetu bado ana mkataba mwaka mmoja kuendelea kutumika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hiyo ni taarifa ambayo nimeona pia ni vyema kuhakikisha kwamba nakupenyezea moja kwa moja mwana michezo, ambapo naendelea pia kuwa familia yetu kwa ajili ya kujuzana zile taarifa za kimichezo ambazo zinazidi pia kushika kasi kunako midani za kimichezo. Kubwa zaidi, endelea kwa subscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidi kwa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo nazidi pia kuzisogeza kwako moja kwa moja, ambapo hapa napata pia nafasi ya kufahamu yale mengi ya kimichezo ambayo yanazidi pia kushika kasi kunako midani za kimichezo.